Kinachomsibu, kinachomsumbua Mzize huko Young Africans, mashabiki muombeeni tu, la sivyo kazi itakuwa pevu. Mshambuliaji wa Young Africans Clement Mzize anatarajiwa kufanyiwa upasuaji kufuatia changamoto ya kiafya inayokabili. Taarifa za kufanyiwa upasuaji kwake zimewekwa wazi na aliyekuwa mtaalamu wa masuala ya misuli na utimamu wa mwili wa Yanga Seroto Sehwela maarufu kwa jina la SK Sereto aliyempokea nchini Afrika ya Kusini. Kupitia ujumbe wake, Sehwela alionyesha mshikamano na upendo kwa nyota huyo akisema, "Chuma hunoa chuma. Nimempokea mmoja wa wachezaji bora kabisa wa Tanzania pamoja na Dr. Moses Tutu, mchezaji kutoka klabu yangu ya zamani ya Afrika Mashariki Young Africans. Sasa ni familia na leo anaingia kufanyiwa upasuaji, namtakia nguvu, mikono ya madaktari iwe salama na arejee haraka uwanjani. Tuko pamoja nawe," amesema. Mzize alikuwa nje kwa muda mrefu akiuguza jeraha la goti, alipata nafuu na kurejea kwenye mazoezi ambapo alicheza dakika za mwisho mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya FAR Rabat ya Morocco ugenini, na baada ya hapo hakuonekana tena, ikielezwa kuwa bado hakuwa imara. Hivyo mashabiki wapenzi wa soka, mnapaswa maombi yenu kuyapeleka kwa Clement Mzize ili aweze kurejea haraka katika majukumu yake, kwani mpira ndio kazi yake. Hii ni Malkia wa Soka, nasi tunamtakia kila la heri katika uponyaji wa goti lake. Endelea kusalia nasi, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za michezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa taarifa kemkem wala notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tu tunapoweka taarifa mpya kwenye channel yetu ya Malkia wa Soka. Hapo baadaye tutakuletea taarifa mbalimbali, updates mbalimbali za kile kinachotokea huko visiwani Zanzibar, ambapo leo Young Africans wanakaribisha Simba Sport kwenye mchezo wa namba 54 ligi kuu NBC Premier League, mchezo unaochezwa majira ya saa 2:15 usiku katika uwanja wa New Amaan Complex. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Mimi ni Queen Liz.